فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nilipokuwa nikifanya kazi nilikuwa nikichukua kalamu, mabuku, karatasi kwa matumizi yangu ya binafsi. Pia nikitumia simu ya ofisi kwa kuzungumza na watu wangu. Naomba nifahamishwe, je, haya ni makosa? Na kama ni makosa toba yake ni nini? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba hilo kwa kweli ni kosa, kwa vile vifaa viliopo katika ofisi ni kwa ajili ya matumizi ya ofisini. Kwa hivyo ikiwa utavichukua kwa ajili ya matumizi yako ya binafsi itakuwa umedhulumu, na kwa hiyo huna budi utubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na urudishe hii haki ya watu kwa wa wenyewe. Na hiyo inamaanisha kwamba ukumbuke kalamu ngapi, mabuku mangapi, karatasi ngapi umechukua kwa matumizi yako binafsi, uchukue vitu hivyo uvirudishe, kwa maana utafute kama hivyo uvirudishe katika ile ofisi. Vile vile kuhusiana na kutumia simu kwa kuzungumza na watu wako, ikiwa kawaida iliyopo kwamba watu ofisini wanaweza kutumia na umetumia kwa kadri ambayo ni ya kawaida inayoruhusika, hapana neno. Vinginevyo kama ilikuwa sio kawaida ya kutumia simu ofisini kuzungumza mtu na watu wake hali ya kuwa nayo simu yake, bila shaka hapo vile vile itakuwa umefanya makosa. Na kwa hiyo pamoja na toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa ulipe haki hiyo. Kwa hiyo mwenyewe utatafuta namna ya kulipa, ikiwa kama itawezekana kutoa thamani ambayo unakisia inaweza kuwa ndiyo gharama za matumizi hayo, ukairudisha hapo ofisini. Si lazima hata useme kwamba mimi kwa sababu nimefanya kosa hili. Unaweza tu ukasema hii ni haki ya ofisi, au kama unaweza ukazungumza mwenye kuhusika na pesa ukampa akazipokea na mfano wa hayo. Au kama hilo kabisa likuwezekana, unaweza kwa njia nyingine, kwa mfano kufanya kazi kwa time ya ziada bila malipo, kwa kadri ambayo unahisi itarudisha ile haki ambayo umeichukua bila ya kustahiki. Wallahu a'lam.